Kufika mapema hivi kama baba alivyopenda, tukaona tuje asubuhi ya leo, na sio kupiga jembe tu. Mimi huwa napenda daima, na inapaswa kuwa hivyo, tunapokwenda kwenye parokia au kigango kwa lengo hilo la kubariki na kutangaza rasmi kwamba kazi ianze, hilo tendo la kupiga jembe lisiwe ni la kwetu, tumpe Mungu, maana ndiye mjenzi mkuu. Kwa hiyo ndio maana napenda kuanza daima na misa takatifu ili iwe ndiyo jembe letu. Mungu ndiye anayepiga jembe na sisi ni watumishi wake, ni wahudumu wake. Tunazunguka na kuanza kuumba kile kitu ambacho tunatamani kiwepo, tukiwa na baraka, tukiwa na mwongozo wa Mungu. Hilo ndilo jembe la pekee kabisa kwetu sisi wa Kristo. Hii habari ya kufika tu, askofu anasafiri kutoka kule, anafika hapa mara moja, leta jembe, anapiga jembe, haya anzeni kazi. Mimi ni nani? Nina mamlaka gani? Nina baraka gani? Nina support gani? Msaidizi wetu mkuu ni Mungu, ni Kristo. Kwa hiyo mimi huwa napenda tupige jembe kwa namna hii, tumpe Mungu, tumpe Kristo nafasi hiyo ya kwanza katika mradi wetu kwa kuadhimisha misa takatifu, iwe kama ndio jembe letu. Yaani tunamuomba Yesu amimine baraka zake katika huo mradi, anze yeye kwa njia ya sadaka takatifu ya misa. Hii sadaka takatifu ya misa iwe ndio jembe kuu ambalo anapopiga pale katikati ya ile nyumba tunayotaka kujenga, na sisi tunamzunguka, tunamwambia tuko pamoja na wewe Bwana, kwa baraka zako tutaumba kitu hiki ambacho umepiga jembe siku hii ya leo, umemimina baraka zako siku hii ya leo. Ndugu zangu, ndio hilo ambalo tumefika kufanya. Kipengele cha pili ni juu ya masomo ya leo. Masomo mazuri sana, lakini pia yanayotualika kwa namna ya pekee tujiangalie na sisi tukoje. Somo la kwanza ambalo tumelichukua katika kitabu cha Nabii Yona, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17, lakini pia sura ya pili mstari wa 10. Pale tunaona neno la Bwana linatawala. Neno la Bwana linatawala, anamwambia Yona, ondoka uende Ninawi ukawaokoe watu wa Ninawi. Naona hiyo ni amri kutoka kwa Bwana, ni agizo. Ondoka. Amwambie na kuomba kama ingeliwezekana uende Ninawi. Hapana. Neno la Bwana linamwambia ondoka uende Ninawi ukawaokoe watu wa kule Ninawi, ukawaalike wafanye toba, wanaangamia. Ondoka, nenda ukafanye utume huu. Kwa hiyo ni amri, ni agizo, aondoke, aondoke akafanye hiyo. Hiyo ndiyo kazi yake ambayo Mwenyezi Mungu anaweka mbele yake. Huo ndio utume wake ambao Mwenyezi Mungu anaweka mbele yake. Sasa Yona aliona agizo hilo, utume huo, kazi hiyo ni ngumu sana kwake. Kwa bahati mbaya sana anamkimbia Mungu, anakimbilia Tarshishi, anakimbilia Tarshishi huko mbali huko, anakwepa utume Mungu aliweka mbele yake, anakwepa kazi, anakwepa agizo la Bwana, anakimbilia mbali. Na huko akaona merikebu inayoondoka kwenda Tarshishi, ndiyo akaingia huko. Na kama mlivyosikia kwenye somo, yani kwa sababu yake ameleta mahangaiko makubwa katika ile merikebu na wana safari wote. Kwa sababu yake kumekuwako na kuyumba sana kwa ile merikebu, meumba sana.
Agizo la Mungu na amekimbia hata mbali na Mungu. Mambo mangapi? Anamkimbia Mungu, anakimbia uso wa Mungu na anakimbia hata kukaa mbali na Mungu. Anaingia kwenye merikebu kule, anafikiri ndio sasa atakuwa amemkwepa Mungu kabisa. Mungu siko kila mahali. Huyo alipaswa kufundishwa na watoto wale wa kindergarten. Mungu yuko wapi? Mungu ni roho tupu. Mungu wetu yuko kila mahali. Sasa yeye Yona alikuwa anafahamu kweli? Mjinga huyu anakimbilia Tarshishi eti amkwepe Mungu. Na Mungu akamfuata kule. Sasa akaamua kuleta machafuko katika ile merikebu yote kwa ajili yake. Hapa fundisho ni hili kwamba tupokee utume wetu Mungu anavyotuletea, huduma anayotaka tufanye, huduma anayotaka tufanye, atatuongoza tu kwa namna zake mbalimbali, kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, kwa njia ya viongozi wetu wa kiroho. Atatuongoza tu, tutatambua tu kwamba Mungu anataka nifanye utume huu. Tusikimbie utume wa Mungu na tusibadilishe utume jinsi Mungu alivyotupangia. Sisi tunabadilisha tukipenda kupata kitu kingine kizuri zaidi kwa kadiri yetu, kitu ambacho labda kingekuwa na manufaa zaidi kwa kadiri ya fikra zetu. Tusikimbie utume. Mungu hana mchezo na hili, ni agizo. Kumbe hapa daima utume tunaopewa na Mungu, tunaopewa na Yesu ni agizo, maana ameshaona kwamba wewe ni mtoto wangu, utaweza, utaweza kabisa, maana ni mimi nakutuma, utapata baraka za kufanya utume huu, za kufanya kazi hii, za kutenda huduma hii, pamoja na kwamba wewe mwenyewe unaiona ni ngumu. Ameshaona. Kwa hiyo hana majadiliano. Angalia katika maandiko matakatifu mahali popote, anamwambia Abrahamu ondoka, anaita wale mitume, anawaambia nifuateni. Kila mahali ni agizo, ni agizo, ni agizo. Mungu hatumii muda wa kuuliza maswali. Unaonaje kama ungekuwa na mwanafunzi wangu? Unaonaje kama ningekutuma kule Ninawi? Unaona, ni agizo. Sasa sisi tunapaswa kuchukua na kuingia kwenye matendo mara moja. Tunachelewesha kazi, tunachelewesha maendeleo tunapoanza kwenda kinyume na kuanza kuingia kwenye kazi nyingine. Chukua mfano kidogo tu, wewe ni Mkristo wa kawaida, Mwenyezi Mungu anapenda wewe unakuja misa hapa parokiani kila siku, kila siku asubuhi upate baraka na neema zake. Lakini pia anataka uangalie mazingira ya kanisa, uangalie hiki kanisa kizuri mlichokijenga, kama kuna mahali ambapo kuna shida yoyote, unalipea mara moja, unaenda mafundi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa huku kanisani. Wewe unaona hapana, wewe unaona kwa kweli kazi yangu ambayo ningesaidia kwa parokiani ni kuwa mkuu wa miradi, kuwa mkuu wa miradi, nguruwe hapa, mbuzi na ng'ombe. Wewe ndio unaona hivyo. Sasa kule unakwenda unaleta shida kubwa, ng'ombe wote wanakufa, nguruwe wanakufa. Baba paroko, unajua ni kwa sababu tulichagua mbegu mbaya. Unajua baba paroko ni kwa sababu ya baridi ya hapa. Ni wewe, tatizo ni wewe. Umetoka katika ile kazi ya kupangia tu ya hapa. Uangalie mazingira ya kanisa, mazingira ya kanisa, nyumba yangu ya sala. Wewe una hivyo vipaji, nitakuongoza kwa Roho wangu Mtakatifu namna ya kufanya hapa pawe pazuri, iwe ni Mungu anafanya kazi hapa kwa njia yako. Ukakimbia ukaenda kuwa mkuu wa miradi, halafu umesababisha ng'ombe wote wakafa, umesababisha nguruwe wote, umesababisha na kuku. Unasema ni baridi mno. Kwa nini huko kwa jirani na ng'ombe wasife na nguruwe asife? Unakimbia, maana umeenda kwenye kitu chako, umeenda kwenye utume wako, umeenda kwenye utume wako unaopenda mwenyewe, ukamwacha Bwana. Ni kama Yona anakimbilia Tarshishi, analeta mahangaiko kule kwenye merikebu, anamsumbua Mungu tena arudie tena amkumbushe, anapeleka ile samaki limmeze, alafu akae kwenye tumbo ya samaki siku tatu. Unaona, haya ni yeye anazidisha, na kwa sababu Mungu ni mwema anataka Linameza. Kukaa ndani, amekaa ndani ya samaki mara masiku ngapi? Siku tatu. Makuu ya Mungu, Mungu anafunua makuu yake aweze kujua Mungu ni nani. Kwa ndugu zangu, anachofanya Yona sio kizuri hata kidogo, kizuri hata kidogo. Dhambi kubwa kukataa utume, kukataa kazi, huduma unayopewa na Mungu. Dhambi kubwa kumkimbia Mungu. Anakimbia uso wa Mungu. Uso wa Mungu ni uso wa baraka, ni uso mtakatifu. Tunapaswa kuuangalia, alafu tuwe kama Musa alikuwa anauangalia uso wa Mungu kule mbinguni, naye akajawa na ule utakatifu wa Mungu, na anapokuja huku chini kuongea na watu, watu wanaona ule Mungu, wanatetemeka. Na hivi Musa alikuwa hawezi kuongea na watu hivi hivi, lazima aweke nini? Aweke kashela watu wasimuone, maana hawezi kuongea ule utakatifu ambao alichukua kwa Mungu. Tunapaswa kupeleka, yani tujiunganishe na Mungu kwa ule utume anaotupa, kwa ile kazi anayotupa, kwa ile huduma anayotupa. Tukubali kwa utii, twende kazini tukiwa na Mungu, tuweze kumpeleka Mungu kule kwa watu, tukageuze mazingira huko. Haya, mwingine yeye basi unakuta yeye ndiye anayefaa sasa, kweli ana kipaji cha kuangalia miradi ya parokia, basi aende huko anaangalia tu na kuleta madaktari, kwanza kuwalisha, kuwaleta madaktari waangalie wako vizuri, kuwasafisha pia, kuwaletea chakula kizuri. Anapewa kazi na baba paroko na kamati tendaji, wewe utakuwa huku. Lakini anakataa, anasema huku ndani anaona uchaguzi unakuja, anataka achaguliwe au mwenyekiti au mhasibu. Kwa hiyo anakataa, anasema bwana, hapana, naweza kusaidia kwenye mambo mengine. Nini? Basi mtakavyopenda. Lakini kwa kweli analenga uhasibu. Uhasibu. Na siku ya uchaguzi anaamka asubuhi, wanasali ile rozari ya huruma ya Mungu, ingawaje hata Yesu mtu wa sala hivi anawaambia watoto tusali, anaanza rozari ya huruma ya Mungu kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, utuhurumie sisi. Naambia watoto msali, mwambieni Mungu tu mwenye huruma nichaguliwe leo kuwa mhasibu. Hata hapendi sana mambo ya nani mwenyekiti, mhasibu. Utuhurumie sisi na dunia nzima, na huko ndani Mungu uhasibu tu leo, uhasibu. Kwa nini mhasibu? Ili ashike fedha za parokia. Kwa nini ashike fedha za parokia? Kuna nini? Wakristo, ni kwa nini mnapenda sana asio nyinyi sasa maparokia mengine wanapenda sana kuwa wahasibu? Ni kwa nini? Sasa basi kwa sababu siku hizi kwa bahati mbaya baba paroko na huku kanisani mambo yanachukua chukua tabia za huko duniani, anafanikiwa kufanya fanya mambo yake hapo, kuongea na wakina mama na wakina baba, jamani mniangalie, mniangalie, mimi naona kwamba nitafaa sana hapa kwa mhasibu, nitabadilisha mambo mengi sana hapa parokiani. Basi simeleta huko mambo yenu ya kidunia, anachaguliwa. Sadaka inateremka kutoka 400,000 inakuja 85 kwa mambo mengi. Kwanza si mtu wa watu, ana hasira, anaongea na watu vibaya, anawatukana. Lakini fedha pia nyingine basi, kama ni mhasibu alikuwa anaomba, mnaweza kufahamu, zinakusanywa hapo, zinaenda benki, zinaenda nusu, wakati mwingine zinaenda robo, wakati mwingine haziendi kabisa, haziendi kabisa. Ni mhasibu wa parokia, ni mhasibu wa kigango. Kwa hiyo kigango kinatoka kule kwenye 500,000, 400,000, 300,000, wakati wa shida kubwa sana, mazao yote yamekauka, inakuja 85. Lakini shida iko wapi? Kuna mtu ambaye anafanya kazi ya kwake huko. Mungu hajampeleka huko, alikuwa kwenye ana kipaji cha kutunza miradi, utume wake ni kule, ametoka huko. Sasa hii ni mbaya, analeta hasara kubwa parokiani, anachelewesha maendeleo ya parokia, anachelewesha maendeleo ya utakatifu, utakatifu wake na utakatifu wa watoto wa Mungu wa ile parokia, wa kile kigango. Maana wangependa kuwa na utulivu, wawe na utulivu katika sala, katika tafakari, katika kuadhimisha mafumbo ya Mungu. Sasa daima wanakuwa wanawaza tu, sasa tutafanyaje? Kigango kimeteremka sana, hata mishumaa.
Tukafikie pale ilipokuwa tumeshachelewa. Maendeleo ya parokia yanarudi nyuma, maendeleo ya kigango yanarudi nyuma, utakatifu unarudi nyuma. Tuangalie, tusikimbie wajibu wetu, tusali daima kwa Mungu Roho Mtakatifu atuelekeze. Mungu anatuambia nini? Mungu wajibu anaonipa ni upi? Kazi anayonipa ni ipi? Tufanye tafakari daima. Na unapopewa utume, uwe umepewa na baba paroko, mapadri, kamati tendaji, hata kama ni mgumu kuliko ukatae, omba nafasi ya kusali novena kwa siku 9 kwa Mungu Roho Mtakatifu, kwa Yesu wa Ekaristi, kwa moyo mtakatifu wa Yesu, ili akufunulie, akwambie kweli hayo anayosema paroko, hayo wanayosema mapadri na kamati tendaji hutayaweza. Kwa hiyo usikatae, afadhali uombe nafasi ya kusali, kumsikiliza Mungu zaidi, kumsikiliza Roho Mtakatifu. Usikatae na usisukume, usiforce. Yaani kuforce ni kujiingiza mahali kwa nguvu kwamba ni kwako, hapo unaharibu, unamtesa Mungu sana, unaharibu kanisa lake na unachelewesha maendeleo ya kimwili na ya kiroho. Tupo na kwa bahati mbaya tuko kwenye kanisa la sasa hivi, maana hatuwezi, kanisa liko duniani, si ndio? Kanisa liko duniani. Kwa hiyo lazima tuwe macho, tubaki na mambo yetu, pamoja na kwamba tuko duniani, tubaki na mambo yetu, tupeleke utakatifu huko duniani, kwenye mambo ya dunia. Sisi tusilete mambo ya dunia huku tukaharibu matakatifu ya Mungu. Tuwe macho, tumuombe Roho Mtakatifu atulinde sana. Na hapo hapo inaunganika na somo la pili, Injili. Kwa kifupi, Yesu anataka tutende, tufanye matendo ya upendo, matendo ya huruma, matendo ya kiwokovu ndiyo ambayo yanatakiwa kwetu. Naona amemwambia yule mtu, nani sasa kati ya hao watatu ambaye ametenda vizuri? Yule mtu mwenyewe akasema ni yule watatu, ni yule Msamaria aliyechukua muda mrefu sana kumwangalia, kwanza kumwangalia yule aliyekuwa mhitaji pale chini, kumwangalia, kumjali na kumpa huduma, huduma iliyokuwa imejawa na nini? Na upendo, upendo, huduma ya kujali utu, huduma iliyokuwa imejawa na mapendo. Kwa hiyo Yesu anadai huduma, anadai matendo mema, mema, mema yaliyojawa na huruma, upendo na ya kiuokovu, matendo ambayo yanamfanyia mmoja anamuona Mungu, anainuka zaidi. Sasa anatoka kwenye ile hali yake ya unyonge, anakuja kwenye hali ya juu hata ya kuanza kumwaza Mungu. Haya yote nani amenitendea? Ni kwa sababu kuna Mungu. Matendo, matendo, si maneno mengi, si mambo yetu, matendo ya upendo, ya huruma na ya kiuokovu, ya kiuokovu. Yaani tuokoe watu, tuwainue watu kutokana na uwepo wetu, kutokana na matendo yetu. Matendo mema ndiyo yanayomfanya mtu anakuwa mwema, si maneno mengi, si kumkimbia Mungu, kumkimbia Yesu. Ingia katika matendo yale ambayo unaagizwa na Mungu yafanye, na ufanye kwa roho ya huruma, roho ya upendo, roho ya kujali, roho ya kiuokovu. Yaani unafanya haya yote kwa ajili ya uokovu wangu na wa huyu mtu. Hayo ndiyo yanayopendwa na Yesu, yanayobarikiwa na Mungu. Yaani anapenda matendo. Kwa Italiano anasema i fatti, fatti, fatti. Mungu, yani matendo, yani unatenda, si habari ya maneno mengi. Matendo mema ya huruma, ya kujali, ya upendo na ya kiuokovu. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie na hiyo kazi ambayo ndio tumeendea leo. Kila mmoja afanye kazi yake pale kuendana na vipaji vyenu. Msianze kusema hapana mimi Jinsi unavyopangiwa na viongozi wako wa kiroho na kamati tendaji kwenye ule mradi ambao tunaanza leo, tushiriki wote kwa pamoja. Kila mmoja awajibike, afanye kile ambacho anaweza kufanya, maana hiyo ni karama Mwenyezi Mungu ameweka kwako, ili kutokana nayo ujitajirishe na utajirishe familia yako, utajirishe jumuiya yako, utajirishe parokia yako. Kwa hiyo usikimbie, usikwepe. Unapokwepa unachelewesha maendeleo, unachelewesha utakatifu na unamtesa Mungu, maana sasa unajiweka mahali ambapo si pako, kama Yona alivyofanya. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuinue daima, tuweze kuyafahamu mapenzi ya Mungu na tuyaweke katika matendo, na hapo ndipo tunapokuwa watu wa maana kwa Mungu na kwa kanisa na kwa ndugu zetu tunaoishi nao. Tumsifu Yesu Kristo.